Serikali itajenga kiwanda cha kutayarisha maziwa katika kaunti ya Narok kwa gharama ya shilingi milioni 750.
Note, I have asked the issue of hawking.
Waziri wa Ustawi wa Vyama vya Ushirika, Simon Chelugui, alisema hatua hiyo ni ya kuondoa mabroka ambao wanaopunja wafugaji kwa kununua maziwa kwa bei ya chini kisha kuyauza kwa bei maradufu.
This will eliminate the hawking. There are two counties in Kenya that are known for hawking and brokerage of milk. One of them is Narok County. And we want to eliminate that abuse farmers have suffered for a long time.
Kulingana na hatua hiyo, Waziri Chelugui alimwagiza mwenyekiti wa kampuni ya maziwa ya KCC, David Maina, na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo, Nixon Sigei, kusimamia kikamilifu uuzaji wa maziwa katika kaunti hiyo kabla ya kujengwa kwa kiwanda hicho.
As a Ministry of Cooperatives and the national government will partner, and we commit ourselves through our new KCC and also our cooperative officers to work with the county government of Narok to increase production.
Waziri alisema wamechukua hatua hiyo baada ya agizo la Rais William Ruto kuwa kiwanda kijengwe eneo hilo kwa sababu kaunti ya Narok ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita 100,000 za maziwa kila siku kutokana na hali nzuri ya hewa.
As we speak today, Narok County is producing 102 million liters per year. It is possible with the neighbor, with the current, with the environment. We have zones that can produce enough feeds. We have good climatic condition. It is possible Narok County can go all the way to 500,000 liters of milk.
Gavana Patrick Ole Ntutu alisema serikali ya kaunti imetenga ekari 30 za kujenga kiwanda hicho.
Land is not an issue for us, as I have already told you. We as the county government and the people of Narok has already given out 30 acres, not only for the factory, but also for a model farm where people will now be taught on how to have these cows at their homes.
Maeneo mengine yatakayonufaika na ujenzi wa kiwanda hicho ni Mogotio na Kabianga.
Kwa hivyo mimi na governor
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.